Nitakuja kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kuwasalimia, kwa hiyo tunasalimiana kwa namna hiyo. Nimefurahi kuona kanisa zuri, nimefurahi kuwaona wanakwaya. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kuona kwaya zote, nimefurahi kuona kwaya ya wababa. Bwana asifiwe. Nimetembelea makanisa mengi, sijaona kwaya ya wababa. Hebu tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wameimba kabisa kwa moyo wote, mmejituma na kwaya zote mmeimba, lakini kwa kuwa sijawahi kuwaona kwaya za wababa, nimefurahi zaidi. Bwana asifiwe. Pastor Shani, Mungu akubariki. Nimefika nyumbani kwako siku ya leo. Kama alivyosema mchungaji, Jumanne nitakuwa nageuza kwenda Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Basi ninawakaribisha Dar es Salaam. Kifika Kigamboni na kazi. Bwana asifiwe. Kiuliza pale kuchukua bodaboda, naambia naenda kwa mchungaji Hanifa. Ninafahamika sana. Bwana asifiwe. Yaani wanakuleta hata bila wasiwasi. Mabodaboda wote wananijua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karibuni sana. Takapofika Kigamboni Dar es Salaam, sisi pia au mimi pia ninapenda wageni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kanisani kwangu huwa napenda kabla sijahubiri niimbe kwaya. Kwaya huwa wanaimba. Huwa na wimbo mmoja unaitwa Kamanda. Kwa sababu sisi ni makamanda. Bwana asifiwe sana. Tena makamanda hodari. Bwana asifiwe sana. Sasa asubuhi ya leo nitawasalimia kwa neno la Mungu. Nisiwe na maneno mengi. Bwana asifiwe. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 66, tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio umefanya hivi vyote, vitu hivi vyote. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Tuombe. Libarikiwe jina